Ila kwa leo Mungu ameelekeza hivyo. Sawa. Kwa nini unanungunika? Akasema mtu aligusa mimi. Nenda hapo ndio pale tu. Wewe una shida. Kwani msitoe kamera sasa kama yule anaomba vizuri. Akishafika pale unajua kama picha yake. Haya. Aha. Ulianzaje kuugua? Leta kiti.
Nilianza kuvimba.
Aha.
Nikaenda Bugando, nikaambiwa mshipa mmoja upeleke damu.
Ka. Ulianzaje mwenyewe?
Nilianza kuvimba huu.
Ndio.
Nikaenda Bugando nikaambiwa mshipa mmoja upeleke damu. Nikapewa matibabu. Nimetumia dawa hadi zikaisha.
Ndio.
Mguu ukawa sawa. Nikapona kabisa, nikaanza kufanya biashara. Wiki moja tu ukahamia mwingine.
Unaona tena tofauti? Ndio.
Kwa hiyo una wiki mbili ambapo mguu
Una wiki mbili unauma. Naona unalia, unasikia maumivu au unasikia nini?
huu ulikuwa unasikia maumivu, yani kwenye mishipa ya ndani kunakuwa nauma sana.
Ndio. Unasikia maumivu kwa chini au kwa ndani?
Kwa ndani au kwa ndani.
Kwa ndani. Ndio.
Au wakati wa baridi unakaza.
Kwa hiyo huu sasa unasikia humu kwenye magoti ulipovimba,
Yaani humu kuanzia hapa mpaka hadi hapa kunauma.
una wiki mbili. Na wewe umesema umetokea wapi?
Mkolani Nyaingi.
Na hapo umepatwaje?
Nimeletwa na jirani yangu.
Hebu amka utembee tuone. Nenda. Ukishika kipande haitembei. Ukishika full inatembea. Njoo mama. Jesus the name. The mighty name of Jesus. Take Lord. Take Lord. Take Lord. The mighty name of Jesus. Fire. Take Lord. Funguka. Funguka. Leta kiti. Leta. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mbona kama mti?
Ndio Mungu hivyo.
Yaani kama ni mti, kama chuma. Soma. Tembea.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Tembea. Mpe Mungu sifa na Mungu. Nani? Nenda kwenye vyombo pale. Saidie kwenye vyombo.
Ehe. Unasikiaje mama?
Nilikuwa siwezi hata kufanya hivi.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Ehe, fanya tuone.
Mpe Mungu sifa na utukufu, wana wa Mungu. Ni matendo makuu ya Mungu.
Yesu unamuelewaje hapa?
Yesu ni mzuri.
Eh?
Yesu ni mzuri mno. Amenitendea makuu.
In Jesus name. Forgiveness. Baba, msamehe dhambi zake. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Asante Yesu. Tembea kama sikia.
Mshangilie Mungu, wana wa Mungu. Mungu wa madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo kupitia kwa Daktari Wilbard Mpapi.
Basi basi. Haleluya. Wewe ni nani kwako? Rudi. Ni mwanao. Nenda kwa mama. Wewe miguu imekusababisha kutokua nini? Yaani kwa inatokea nini kwenye familia sasa hivi?
Nilikuwa sifanyi kazi yoyote. Nakaa sehemu moja tu ni kulala.
Kuzaliwa miguu.
Nikawa nafuatilia tu maombi na kusoma Biblia.
Na Mungu anataka uokoke.
Amina.
Sasa asingekuwa na hiyo miguu ungesoma Biblia. Kuna challenges zinakuja kukubalisha tabia, zingine zinakuja kuandaa. Muulize Yusufu, alienda gerezani, alienda kwenye shimo, shida amjue Mungu. Mama, unasikia mwepesi hizi?
Ndio.
Hebu tembea siku tena.
Shangilie Mungu aliye hai.
Basi basi. Una cha kutuambia mama kama wewe?
Ndio. Nashukuru madhabahu hii hapa.
Mshukuru Yesu. Madhabahu zifanye chochote. Mshukuru Yesu kupitia labda madhabahu hii.
Nashukuru madhabahu ya Yesu. Imenitendea mambo makuu sana.
Simama kanisani mtumikie Mungu.
Amina.
Ukiona unajua kucheza kuliko ya Yesu. Ila kusimama ni kazi kumtumikia Mungu. Wamekumbatia Mungu, wanakumbatia nini sio msalaba. Mungu akutetee na ulinde muujiza wako.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Tumshangilie Mungu.
Mungu awabariki. Hapo tembea tuone anapotembea sasa hivi.
Mshangilie Mungu.
Mama. Hebu tuone vipi? Makofi. Kuja tu miguu. Tumeshalingana watu wa Mungu. Mimi mwenyewe uangalie Ijumaa miguu ilivyokuwa inafanana. Ni Jumatano, sorry.
Jumatano.
Umetokea wapi?
Nikolani Nyaingi.
Ulisema Mungu akinifanya nitamtumikia tu. Sasa amecheza huyu. Sasa hapa Mungu anakuona umchezee, umuimbie. Wewe unakuja hivi miguu na kama ya tembo. Mungu ameibeba akarekebisha siku hii. Ili wakipiga ngoma kuna Mama Joy. Sasa kuna mimi kuweka ndani.
Chaga.
Unaangalia kushika mikono basi.
Mpe Mungu sifa na utukufu.